Kwa hiyo kama kijana, nataka kuzungumza na wewe mambo ya muhimu sana. Unahitaji msingi wa Mungu kwenye maisha yako. Unamhitaji Mungu kwenye maisha yako ili kwa kupitia yeye ufikie ndoto zako, ili kwa kupitia yeye uende kokote unakotaka kwenda, ili kwa kupitia yeye akuchoree ramani halisi ya maisha yako. Hasa kulingana na somo ambalo tulikuwa tumeanza nalo katika kitabu hiki cha Wafalme, tunaona baadaye Eliya anabadilisha mfumo wa wale watu kwa kutoa sadaka. Nani aabudiwe katikati ya jamii ile? Tunaona baada ya Mungu kujitokeza kwenye ile ibada, Mungu Baali hakuweza kujitokeza. Hii inamaanisha nini? Msingi wako anapokuwa ni Mungu kwenye maisha yako, chochote ambacho kingejitokeza kwenye maisha yako au chochote ambacho kilitesa maisha yako, kupitia nguvu ya Mungu aliye hai anaposhuka mahali kwa utendaji wake mkuu, hautaweza tena wewe au miungu haitakuwa na uwezo tena wa kujifunua kwenye maisha yako kama ilivyojifunua mwanzo. Haya yote unayapata katika kitabu chetu cha Wafalme wa Kwanza tulichosoma. Katika kitabu chetu cha kwanza Wafalme wa Kwanza 18.